Hata ina maana simu haina miskolo kuona sema nikapiga, lakini wanangu mimi nawapenda, nawapenda watoto wangu. Nawapenda watoto wangu wote, lakini Mwenyezi Mungu awasamee na mimi pia anisamee, maana hawajui wafanyalo, ni wadogo, ni wavulana, lakini nipokelea tu simu zangu, unasemaje shangazi bwana, mimi niko hivi hivi. Hata simu zangu hawapokei, lakini Mwenyezi Mungu mtaniona jioni wanangu, nimewasamehe kabisa, nimewasamehe, lakini mnanitupa. Lakini mkisikia leo kesho, ishara Mwenyezi Mungu amenichukua, mje hapa, umjae hapa, mje kunisindikiza. Wazazi wenu wote wametangulia, dogo zangu, kaka zangu, bado mimi ni shangazi yenu. Ningekuwa mwanamume na mimi baba mdogo, lakini Mwenyezi Mungu wanangu, kuweni kwa amani, mimi nimwasamehe inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin.
Mpenzi mtazamaji wa Dola Online TV, kutokana na matatizo ambayo yamemkuta huyu bibi, leo tumeamua kumtembelea na kujua yapi ambayo yamemsibu na ana changamoto gani kubwa na anahitaji nini kutoka kwa Watanzania pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na leo huyu mama atatuhadisia chanzo cha ugonjwa wake na kipi kimemkuta mpaka kufikia hali hii.
Nakubali Mwenyezi Mungu zuri, nalikubali Mwenyezi Mungu, na mpaka nimefikia hapa. Mtu akipita maskini bibi haja, yani kwa kweli Mwenyezi Mungu mwepesi kwa kweli, na mimi namuomba sana, na Mwenyezi Mungu nikimuomba ananitika. Ndugu kama ndugu, akijisikia anakuja, asipojisikia. Na mpaka hivi nisemavyo, wengine wameshakata mguu kabisa, wamekata mguu. Lakini mimi siwachukie, nazidi kuomba Mwenyezi Mungu ajalie, maanake hawajui wafanyalo, uwasamee. Na mimi mwenyewe unisamee, sijui nifanyalo. Kwa hivyo wasamee watoto wangu, wakaka zangu, sijui na nini, waliobakia wote uwasamee, maanake hawajui wafanyalo. Kupitia serikali, mimi naomba tu anisaidie kwa mambo mengine mengine, lakini kwa mambo ya operation, kwanza umri ushapita. Sasa hivi nikipasuliwa, matatizo mengi sasa hivi, hakuna kuniangalia. Jamii kama jamii, watoto wa ndugu zangu ndo kama hivyo wengine, siwachukii, sikasiriki, lakini Mwenyezi Mungu asamehe, maana ni wakati pia Mungu anisamehe. Hakuna kunitubiwa, kuniangalia kwa mfano matunzo yangu hamna. Hapa nilipo wanaona shida kutoka pengine hapo kuja hapa shida, mtihani mzito. Lakini Mwenyezi Mungu asamehe. Mwenyezi Mungu naomba kwa kila siku, hata nikilala nikiamka, na Mwenyezi Mungu asamehe wanangu, kwa sehemu wajukuu zangu, nisamehe na mimi mwenyewe. Naomba Mama Samia, rais wetu wa Tanzania na waziri wa afya, mnisaidie hapa nilipo. Sina mtoto, sina mjukuu, napata shida, sina uwezo wa kwenda kuchukua maji bombani, sina uwezo wa vyakula, kutafuta vyakula. Nisaidieni mambo na pressure. Hela ya kununua pressure sina. Wakati mwingine ndio kaja katunuku kakopa 2000 yake, bibi itakusaidia hii. Itabidi uibane hiyo pressure hiyo ni 2000. Wewe ndio kachukue dawa duka madawa. Wewe ndio kachukue dawa. Na mimi na matatizo sijielewi. Ndio hivyo. Unisaidie Mama Samia, kama ni mdada ni mwanamke, na mimi ni mwanamke kama mamako, bibi yako, jishangazi mwenyewe utakavyoamua kuniita. Ndio hivyo, niko mwenyewe hapa. Nahitaji msaada. Tena msaada wote yani. Nashukuru baadhi wengine wakipita na bibi jamani, hodi bibi ishara kwa Mama Samia na waziri wa afya, wahusika wote mnaweza kunisaidia, mnitembelee, kuja kuniangalia, kuniletea nani msaada wa dawa. Mambo ya hospitali siwezi mimi kwenda kununua dawa. Sina uwezo wa kwenda kununua dawa. Ndio hivyo sasa, nikiumwa najikongoja, unaenda kwa zahanati hapo napata vidonge viwili, kanunue. Kasema ninunue na nyinyi mmepewa pengine wazee wasaidiwe, wasiojiweza wasaidiwe. Mnaniambia nikanunue, nikanunue na nini sasa wakati ndio hospitali, wewe ndio dokta mwenyewe unaniandikia hizi dawa. Nikafanyeje? Basi ndio hivyo, ndoo ya maji pengine kutoa hapo bombani kuleta hapa nashindwa, mpaka ile lita 10 itabidi nigawanye mara hizi mbili, lita tano tano na buruza. Lakini Mwenyezi Mungu nakwambiaje, mzuri, wananisaidia vijana kama wapo hapo, majirani naishi nao wananisaidia mbali kubeba kuleka ndani, lakini ndugu hata mmoja. Basi nikatibu hivyo, ama cha dawa la nini, ni maji ya moto kuniweka asubuhi kila jioni, jioni asubuhi, jioni asubuhi, mpaka ile nyama zile nyama nyama zikaisha, hamna cha kutoka nini, hamna cha kutoka nini, hamna cha kutoka nini. Lakini hili dude mimi sijazaliwa nalo, hili imeshuka tu, baada nyingine uongo uongo, wengine kula hela tu, asanga tutibu pengine itapona.
Lakini mimi nimezaa na hili jicho unapoliona hili jicho hili la juu ndio hivyo hivyo toka bado niko mdogo. Wapi? Hapa sina uvimbe huu. Hii ndio jicho lenye hapa. Hii ndio jicho. Kwa hivyo changamoto ndio hizo. Shazikubali mamangu, na hili bila kufunga hii kanga. Yaani linaniumbisha kitu fulani hiyo. Linaniumbisha kabisa, ukifanya ukafanya hivi likakudondosha. Maana uzito umezidi chini.